Yes, mambo vipi? Mimi ni Philip. Leo tunaenda kuzungumzia matumizi sahihi ya kondom. So, unajua matumizi sahihi ya kondom ni yapi? So kaa na mimi mpaka mwisho wa session ili tuweze kujua ama tuweze kudiscuss kwa pamoja matumizi sahihi ya kondom ni yapi. Kuna mnyama naona amepita pale. Land Rover Discovery 2020. Hiyo ni balaa. Ni bra. Ni bra. Ni balaa. Yes. So kama kawaida yetu leo nitakuwa na mgeni, then tutadiscuss naye mawili matatu juu ya masuala ya VVU na UKIMWI, lakini hapa tunaenda kuzungumzia zaidi matumizi sahihi ya kondom. Kama kawa barida barida, sogea mwanangu.
Eh.
Unaingia pande zipi?
Eh?
Unaingia pande zipi?
Mimi naelekea Mzinga Way hapo.
Mzinga hivi ni wapi?
Mzinga Way mbele hapo.
Ni mbali kule kama unaelekea Coco Beach?
Ah ah, Coco Beach sifiki. Mimi naingia kushoto hapo.
Ah, kushoto.
Eh.
Tunaweza tukapiga piga mastori mawili matatu.
Hapo.
Fresh fresh, twenzetu tu mwanangu. Mzinga wewe sio mbali sana.
Ah, sio mbali sana.
Sio mbali kivile.
Eh.
Hatari sana. Umeona peace hiyo baba?
Eh.
Inakuwaje lakini?
Shwari vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Sawa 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 sawa. Kama hujafunga mkanda huo ndugu yangu da.
Mimi sifiki mbali hapo kwa sababu nikikata hapo tu mimi naingia hiyo.
Unajua tena. Eh. Ah. Sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Sawa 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 sawa. Sawa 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 sawa. Ah, kama sio mbali sio mbaya.
Sababu naingia pale kwenye barabara, naona pale barabara jamaa wanakuja na bodaboda hapo.
Au kama ni huko au huko au Zueni au huko Zueni kunaitwa Zueni.
Ndio naingia. Eh? Zuoni hapo mbele kidogo.
Ah, okay.
Pale kwenye gorofa ile la EY pale.
EY.
Eh,
Ah, okay, sawa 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 sawa.
eh,
Sasa mimi sijui ni kudrop au kwa sababu mimi naelekea kule Coco au ni sio, kama sio mbali sana naweza nikakudrop tu mpaka hapo.
hapo. Eh, hapo sio mbali tu hapo, afu wewe unakunja unaingilia unashusha Kilimanyege pale
Kama sio mbali sana. Alafu mimi naingia hivi. Ah, kumbe mpaka pale Kilimanyege pale.
ukipita hivi una uongozi pale, wewe unakunja hivi unashuka Kilimanyege pale kwenye supermarket pale unatokea Koko.
Ah, okay. Sawa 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 sawa. Mambo mengine yanaendaje?
Tupo ndugu yangu kama kawa.
Kama kawaida. Sawa sawa. Unajua sometime bwana tunapokuwa tunatembea tembea huku na nini, unakutana na watu, unapiga nao story mbili tatu.
Eh, kweli.
Unapata hata ushauri sometime.
Mm,
Sasa kuna issue moja ila sema hiyo wewe kama mtu mzima unaweza tu ukaniambia. Mimi unajua ni kijana na nini.
mm,
Sasa kwenye si unajua tena mishe zetu sisi vijana
mm.
kwenye kuopoa opoa pisi huko.
Eh,
Si unajua tena. Sasa kuna pisi fulani iliyopoa,
eh,
lakini sasa nashangaa. Sasa ile mimi natoa, tumeshafika maskani. Sasa ile natoa kondom. Nashangaa ananiambia bwana hamna bwana, usitumie kondom sio. Sasa mimi nikaa nashindwa kuelewa hii vipi, kwa sababu hata sijapima nayo, sijafanya kitu chochote.
ndio.
Ehe, sasa watu kama hao yani sijajua kama wao umeshawahi kutana na issue kama hizo au la.
Kwa sababu mara ya kwanza mtu umuamini na nini, uwezi ukasema kwamba usitumie kondomu na nini. Mimi naingia
Huwezi wapi?
hapa kwenye nguzo hii inaonekana kama weusi hapa kuna geti ndo ndo naingia
Hii hapa. Hii. Sasa huwezi yani ukasema mtu siku ya kwanza tu eti yani upige tu kavukavu na nini.
uwezi. Mimi nakuamini vipi?
Si ndio?
Kwanza wewe unaniamini vipi mimi, alafu na wewe nakuamini vipi wewe?
Yeah, yani mimi
Labda mpaka mmeenda, labda mpaka mmefikia bwana tukapime, kwa sababu sasa hivi si unajua maisha tunaenda ndugu yangu, kwa sababu maisha tunaenda sasa hivi wewe angalia hata juzi ambao ndio siku ya UKIMWI duniani, vijana kuanzia miaka 15 mpaka kufika 20, yani wasichana ndio wanaoongoza katika maambukizi.
yeah, kabisa kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu ya nini?
Umeona sasa?
Unakuta ni tamaa zile, unakuta akimuona mwenzie labda ana simu ya tachi, mwanafunzi anaenda shule, unakuta labda mwenzake anakula chips na nini.
Yeah.
Sasa akiingia kwenye tamaa kama hizo, unakuta tayari unaona anaomba mwenzake anaambia jiongeze, sisi tuna kula hivi na nini, kwa sababu sisi tuna watu wanatuwezesha, na wewe kama unaweza na unaona ile kujiongeza, unakuta mtu anaingia kwenye michongo kama hiyo, unaona.
Tayari ndo unakuta yes. Sawa sawa. Yes. Na wewe jiongeze wana ndo michongo kama hiyo. Yeah.
Kwa hiyo natakiwa lazima mtu, sisi kama vijana lazima tuwe makini, kwa sababu mimi kama unavyoniona hapa nilipo hapa ni mwili wangu, lakini mimi sasa hivi nina 40.
Ni kweli, ni kweli. Yeah. Sawa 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 sawa. Yeah.
Kweli?
Huwezi amini na 40 na nini.
Ah, kabisa kabisa. Yaani hapo inawezekana hata unapiga sana mazoezi inawezekana.
Unaona? Unaona, mazoezi mimi nafanya, unakuta na nini na familia yangu na nini. Kwa hiyo huwezi, hata kama hakuna mtu ambao asiochepuka, lazima unaweza ukachepuka, wewe ni mwanaume, lakini unajua kwamba
Ah, ni kweli. Sawa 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 sawa. Ni kweli, ni kweli.
na hiyo kama ni maambukizi ni maradhi, ni kumuomba Mungu, kwa sababu haujui mwezio kule ambao ulionaye, je, kama anachepuka anaenda sehemu, je, anaenda kutumia kinga au hatumii kinga?
Yeah. Anatumia kinga ndio kama hivyo. Sasa imagine sasa kama huyo mtu umemuita, alafu yeye anakuja anakuambia kwamba hamna, mimi siwezi kutumia kinga sio nini na nini.
Unaona? Eh, unaona sasa kama ana mtu wake na nini, afu anakutana na mtu yuko vile tayari, unakuta mtu analeta maambukizi ndani, afu baadaye unajilaumu, mimi mambo haya unakuta sina jui nimepata wapi.
Yes. Mi nimepataje? Mi nimepataje? Kumbe unakuta labda mwenzako ndio hivyo amekuletea.
Kwa sababu unakuta vitu kama vile ukishafika kwenye tendo kama lile, ujue kuna vishawishi tayari, yani damu inakuwa tayari iko kwenye
Yes. Yeah. Kwenye mzunguko akili imesharuka hapo.
akili isharuka. Kwa hiyo akili ikisharuka, unakuta tayari mtu anakushawishi kile, na wewe tayari unakuta poa,
I say, yeah. Ni kweli. Ya, poa tu twende. Ah, ni kweli, ni kweli hicho kitu unachokisema, ila mi nilikaza kwa kweli.
unaona unaona lazima ukaze, uambie bwana siwezi, bora uniache, bora uniache.
Mi hivyo mtu alivyoniambia kwamba oh, mi sijui siwezi kutumia condom sina, nikamwambia bwana aisee,
Mara ya kwanza yetu tufanye vitu kama hivyo, wakati mara ya kwanza sawa, wewe unaniamini mimi?
mara ya kwanza. Yes, wewe unaniamini je mimi?
Wewe nakuamini mimi?
Ndio hapo.
Hamna.
Hamna.
Kwa nini sasa tufanye hivi? Ngoja kwanza tufanye hivi. Kama tuna mipango labda baadaye tunafanya nini na nini, tunaenda kupima, unaona unaona tunafanya, unaona, lakini sio tu tukurupuke eti ah, bwana mimi siwezi.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah, kabisa kabisa. Ni kweli, ni kweli. Sawa sawa.
Maana mwingine anaweza kushauri ah, mimi sila nikifanya na hivi sina nini
Sijui eti oh nikifanya sijui na mipira mimi sisikii raha sijui hiyo ya nini tena.
kumbe unakuta vishawishi, huwezi ukajua yule mtu ana lengo gani.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Unaona, yani ni umakini sisi wenyewe, yani tuwe umakini sisi wenyewe na nini
Sawa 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 sawa. Sema hapo nafikiri kama vijana inabidi tuzidi tu kujitahidi especially kwenye matumizi sahihi ya condom na nini, tujitahidi sana kwenye hayo maswala.
unaona ya kondom na nini unaona kweli unaona, yani tuombe Mungu, yani unakuta ile unaona bwana poa bwana
Sawa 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 sawa. Sawa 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 sawa. Bwana, shukrani sana. Kama itawezekana wherever unaweza ukashangaa hata siku moja tunaweza tukakutana na nini kitu chochote.
poa poa
Ngoja nichukue hata namba yako, haina shida. 07.
068.
Ah, Charles. Shukrani.
Poa poa.
Ah. Yes, tumemwona Charles. Sijui nisemaje, lakini kwa kifupi Charles anajua information nyingi sana kuhusiana na masuala ya VVU na UKIMWI. And of course ana updates kubwa sana kwa sababu jana, of course juzi ilikuwa ni siku ya UKIMWI duniani tarehe 1 mwezi wa 12. And of course amepata information nyingi sana juu ya masuala ya VVU na UKIMWI. Kama unavyojua ama kama ulivyomsikia anaongelea zaidi vijana kwamba wana virusi vingi, wana virusi vya UKIMWI na vitu kama hivyo, na and of course ndio takwimu jinsi ilivyotoka. So kaa na mimi mpaka mwisho wa hii session, lakini make sure una subscribe, una comment, una share this video kwa watu wengine mbalimbali ili tuweze kuspread education, si ndio? So kaa na mimi mpaka next time. Peace.